Kilichotakiwa kufanyika kimefanyika. Natumaini kila mwanachama ameridhishwa na hili.
Non, ce n'est pas possible. Moi, j'ai déjà fait mon sacrifice. Notre chef, il est où?
Kikubwa ilikuwa ni kafara, na hili limetimia.
Non, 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 ce n'est pas possible. Moi, je refuse. Non.
Anachoongea Meli ni sahihi. Babangu hataki kuwepo katika hichi kikundi sababu ni mkaidi sana. Hataki kutuelewa.
Akisema kiongozi, amesema. Ni nani anaweza kukaidi maamuzi ya kiongozi? Kwani hapa kuna viongozi wangapi? Kila mmoja akaendelea na majukumu yake.
Lakini mkuu, lakini wanachokiongelea ni kweli.
Ni kweli, hata mimi najua hapo sahihi. Lakini pia kuna maamuzi ya kiongozi. Haitakiwi mtu anipande kichwani.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mbona kama tunateseka?
Toi, ferme ta sale bouche. Il n'y en a pas ton sacrifice ici. Fermez.
Mimi naona bora tuondoke hapa. Tukaanzishe tu maisha yetu mapya.
D'accord. Allons-y. Bonjour, bonjour, Bakulu Nangai, bonjour. Toi, c'est un chef ou bien c'est qui?
Wewe ni nani?
Moi, c'est un chef des sorciers.
Hivi katika himaya hii mnahisi mimi ni wa kunichezea? Kafara mmechukua. Sielewi mkuu ni nani? Nani ni nani? Kila mtu akunipanda kichwani. Ninakuja kufanya tukio ambalo hamtaamini mimi ndiye niliyekifanya hicho ambacho ninaenda kukifanya. Hii himaya mnakuwa mnanichezea chezea. Mmefanya kafara, nimewaacha. Bado kila mtu anataka kunipanda kichwani. Nitakuja kufanya vitu vya ajabu sana.
Tu ne me fais pas quelque chose. Toi, tu es imbécile, toi. Hein? Tu joues avec moi? Ok, moi je sors. Imbécile.
Toka muda mrefu nilikuwa nikatae uchawi ambao babu yangu alikuwa ananikabidhi, lakini sijui nguvu gani ambayo ilinifanya kunishawishi na mimi kukubali mkoba wa babu. Leo hii maamuzi niliyochukua miaka 20 iliyopita yanaigharimu nafsi yangu na maisha yangu, kwa kuwa mpaka sasa nimepoteza mke wangu na pia nimepoteza mtoto ambaye bado hajazaliwa. Najuta sana na nafikiri pengine ulikuwa uamuzi ambao Nimeujutia kuliko kitu chochote maishani mwangu. Mwanangu amepotea na mtoto wangu bado amezama kwenye dimbwi la uchawi, ambapo hataki kuamini wala hataki kusikia mabaya ya kuhusu uchawi. Uchawi umenitesa sana. Kwa muda mrefu nimekuwa kinyongo na nimetoa kafara watu wengi wasio na hatia. Lakini ilipofika zamu ya kumtoa mke wangu na mtoto ambaye bado hajazaliwa, niliona kuwa sio sehemu sahihi ya kufanya yale ambayo yalitakiwa kufanya. Lakini mkuu wangu wa uchawi ameamua kuichukua familia yangu pasipokuwa na ridhaa yangu. Yote kwa yote, mwanangu yule ambaye ametoka kwenye kiuno changu anaendelea na shughuli hiyo ya uchawi na yupo tayari kunimaliza. Lakini ninasema abadan, aslan, siwezi kuendelea kukubali mwanangu aendelee kutumikishwa kishirikina, ijapokuwa mimi nipo tayari kujitoa. Nguvu za kichawi ambazo ninazo bado zinanitesa mwilini mwangu, lakini ninakiri ya kwamba nguvu hizi ambazo nimebaki nazo siwezi kuziacha ziendelee kuwazuru wengine, bora zitumike kuwasaidia wengine. Ninajuta sana. Miaka ile baba yangu alikuwa ameingia katika dini ya Kikristo na kuifanya kukataa hii ushirikina na uovu wake, lakini babu yangu kupitia uchawi wake na hila zake alifanikiwa kunitoa mikononi mwa baba yangu na mama yangu na kufanya niwaweze kuwatoa kafara mama yangu na baba yangu. Leo hii haya yamejirudia kwangu. Mtoto ambaye ametoka kiunoni mwangu amenipotea kabla hata sijamuona, na mke ambaye nilimpenda sana, kipenzi changu cha moyo, ameondoka. Mbaya zaidi, binti yangu yule ambaye ni binti pekee ambaye amebaki kwa sasa hataki kuamini masuala maovu ya ushirikina. Mimi nipo kama kivuli kinachotembea. Pengine wengine wanaweza kanifananisha na mfu ninayeishi, kwa sababu pengine vita ambayo ninataka kuianzisha sasa ikanishinda, kwa kuwa sina nguvu yoyote ya kupambana na kile ambacho kinaendelea, kwa kuwa kule ambako nimetoka kuna nguvu sana. Pengine nafikiria au labda nirudishe mikoba yote au uchawi wote, alafu nimrudie Mungu, nitapata nguvu ya kupambana. Hata sielewi nini nifanye. Nimezama kwenye uchawi ambao sielewi nini manufaa yake na nini faida yake. Nipo kama kivuli kinachotembea.